Mheshimiwa Rais, tumeendelea kukusanya tozo usalama barabarani. Hiwa tunaipata challenge, baadhi ya wananchi wanalalamika labda sisi ni wakusanya kodi. Hapana. Sisi tunasimamia sheria na sheria inapovunjwa zaidi ndiyo makosa tunazidi kukusanya zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naangalia kwa takwimu katika kipindi cha Januari Julai 2020 hadi Aprili 2021, makosa ya tozo ya usalama barabarani tumekusanya takriban bilioni 50.1. Lakini mwaka jana kwa mwezi kama hiyo, kwa maana kwamba Julai 2019 na Julai 2020, 2019 na 2020 tulikusanya takriban bilioni 56. Kwa hiyo utaona kwamba kiasi kimepungua kwa sababu swala la utii wa sheria, watu wengi sasa wanajaribu kuabide na sheria, wanajaribu kuheshimu sheria. Mheshimiwa Rais, tuna mikakati mingi sana ya kuhakikisha kwamba uhalifu unaendelea kupungua, lakini tuna changamoto ya mrundikano mahabusu, tumeona ni challenge tuko nayo, lakini kuhakikisha Mheshimiwa Rais tunaendelea kufanya kazi na vyombo vyote vya haki jinai kuhakikisha mwisho wa siku makosa yanapungua. Kwa mfano makosa makubwa tumekubaliana lazima makosa makubwa kwa miaka miwili tuwe tumeshakamilisha, na makosa madogo angalau miezi 6 tuwe tumekamilisha upelelezi wa kesi hizo. Kwa hiyo ni kuhakikisha Mheshimiwa Rais kwamba swala la mrundikano mahabusu utaendelea kupungua, la swala la ucheleweshaji wa kesi utaendelea kupungua, utaendelea kuongezeka, kwa maana kwamba askari kwa makosa madogo lazima ahakikishe miezi 6 ameshakamilisha jada lake, na makosa makubwa ifikapo miaka miwili lazima wamekamilisha makosa yake. Mheshimiwa Rais, bado tuna changamoto ya hali ya nidhamu ndani ya jeshi. Muhimili mkubwa wa utendaji wa jeshi la polisi unasimamiwa na uwepo wa nidhamu na kuzingatia maadili kwa maofisa wakaguzi na askari na watumishi raia kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu na miongozo mbalimbali. Hivyo hali ya nidhamu na maadili ndani ya jeshi la polisi ipo imara, na wale wachache wanaokengeuka wanachukuliwa hatua kali za kinidhamu kwa mujibu wa mamlaka zao za kinidhamu.